Rais anayeondoka Uhuru Kenyatta amekutana na Rais mteule William Ruto katika ikulu ya Nairobi siku moja kabla ya sherehe ya mpito wa mamlaka. Kenyatta amesema kuwa atahudhuria kuapishwa kwa Ruto katika uwanja wa Kasarani hapa Nairobi. Kwenye hotuba yake kwa taifa, Kenyatta ameratibu mafanikio yake katika miaka 10 ambapo amekuwa uongozini, akisema ameimarisha nchi alipoachiwa na hayati Rais Mwai Kibaki. Pia Rais Kenyatta amemtakia Rais mteule William Ruto kila la heri anapochukua uongozi kuanzia hapo kesho.
Kwa mara ya kwanza tangu Rais mteule William Ruto kutangazwa mshindi wa kinyang'anyiro cha urais na hatimaye ushindi wake kuthibitishwa na mahakama ya upeo, Rais Kenyatta amekutana ana kwa ana na Ruto katika ikulu ya Nairobi. Rais akisema mkutano huo ni mojawapo ya mikakati ya mwisho ya kumpokeza mamlaka William Ruto.
This afternoon's meeting between the president-elect and myself is the final step in that process.
Aidha, rais alichukua fursa hiyo kuratibu aliyofanikisha tangu achaguliwe rais miaka 10 iliyopita.
We have vastly expanded women's participation in governance and significantly increased the number of women in cabinet and in senior ranks of government, as well as our security organs.
Rais Kenyatta alikariri kuwa kulikuwa na vizingiti kama vile tandavu ya korona, rais akijivunia elimu bora haswa kufuatia kuanzishwa kwa mfumo wa elimu wa CBC na yale yaliyoanzishwa na watangulizi wake kwenye sekta ya elimu. Kwenye hotuba yake, rais pia ameendelea kusifia matunda ya ugatuzi akisema sasa Wakenya wamepata fursa bora zaidi ya kuwa na ukaribu na serikali.
And so, Mr. President-elect, as you walk the path to your inauguration and beyond, you will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans.
Kuhusu usalama, rais amezungumzia uthabiti wa taifa ulioweka Kenya kwenye darubini bora kwenye meza za kimataifa. Kukua kwa miundo msingi pia kulisifiwa kwa yale aliyoacha Rais Uhuru Kenyatta, akimpongeza mtangulizi wake marehemu Mwai Kibaki kwa aliyoanzisha kwenye miundo hii. Akitoa shukrani kwa muda wake wa uongozi na nafasi mbalimbali alizohudumu nchini, rais ametoa asante zake na kusema anaondoka na kusifia kuwa maamuzi aliyochukua yalizingatia uzalendo na katiba.
My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our fifth president.